Na katika habari nyingine ambayo imegonga vichwa vya habari kote ulimwenguni ni kwamba balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Linda Thomas-Greenfield amepuuza madai ya balozi wa Russia Vasily Nebenzia kwamba Washington inajaribu kufuta hisia na kutumia diplomasia ya simu kwa kuitisha mkutano wa kwanza wa Baraza la Usalama juu ya mgogoro huo.
You've heard from our Russian colleagues that we're calling for this meeting to make you all feel uncomfortable.
Mmesikia kutoka kwa wenzetu wa Russia. Tunaitisha mkutano huu ili kuwafanya nyie mjisikie vizuri.
Imagine how uncomfortable you would be if you had 100,000 troops sitting on your border in the way that these troops are sitting on the border with Ukraine.
Fikiria mtajisikia vipi kama mna wanajeshi 100,000 waliokaa katika mipaka yenu kwa njia ambayo wanajeshi hao wamekaa kwenye mpaka wa Ukraine.
For us, this is about peace and security.
Kwetu sisi hili ni kuhusu amani na usalama.
It's about honoring the UN Charter that calls on us as members of the Security Council to protect peace and security.
Ni kuhusu kuheshimu mkataba wa UN ambao unatutaka sisi wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kulinda amani na usalama.
So this is not about antics.
Ilikuwa mkutano wa kwanza ambapo wadau wote walizungumza wazi kuhusu mzozo wa Ukraine licha ya kwamba baraza hilo la Umoja wa Mataifa lenye nguvu halikuchukua hatua.
Военные акции России против Украины, до которой, как они всех убеждают, остались недели.
Wenzetu wa nchi za magharibi wanazungumzia kuhusu kuondoa wanajeshi. Hata hivyo, kwanza kabisa wao wenyewe wanaongeza mivutano na matamshi na kusambaa kwa uchokozi.
При этом никаких доказательств утверждают, что серьезные боевые.
Majadiliano juu ya tishio la vita lina uchochezi ndani yake. Unakaribia kuita hili, unataka litokee, unasubiri litokee kama unataka maneno yako yawe kweli.
Однако это не мешает наводить истерию в такой степени, что конкретные экономические последствия уже начали ощущать на себе наши.
Licha ya kwamba mazungumzo ya ngazi ya juu yanatarajiwa tena wiki hii baina ya Marekani na Russia, lakini hadi sasa ameshindwa kuzuia mivutano katika mzozo huo, huku nchi za magharibi zikisema Moscow inajiandaa kuivamia Ukraine. Russia imekanusha kwamba inajiandaa kushambulia.